Kuanzishwa kwa kituo cha kijamii cha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kutasaidia kuimarisha malezi na makuzi kwa watoto. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkazi na mwakilishi wa shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, ndugu Tiso dos Santos mara baada ya kuzindua kituo hicho huko katika skuli ya msingi Mkanyageni wilaya mkoani Pemba, kilichojengwa kwa ufadhili wa shirika la kimataifa UNESCO na ushirikiano wa Korea.
Aspect for your community to keep this asset for long.
Kwa hiyo kukihifadhi na kukitunza kituo hiki ni moja kati ya vitu vya msingi katika kukiendeleza kituo chetu.
We also told the district commissioner that we wanted to see the community and the government involved in the preservation and sustainability of this unit.
Kwamba moja kati ya vitu ambavyo wamezungumza pia na mkuu wa wilaya ni kwamba tunatamani kuona ushirikiano wa jamii na serikali katika kuhifadhi na kutunza kituo chetu.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Mohamed Nasor Salum amesema kujengwa kwa kituo hicho kutapunguza kuwepo kwa matendo ya udhalilishaji kwa watoto.
Atakulia kwenye mazingira salama ya kujifunza. Kwa hivyo tunaamini Wizara ya Elimu, watoto watakaotoka kwenye vituo hivi tukiletewa katika mfumo wetu watakuwa wanafunzi bora na wenye uelewa mzuri zaidi. Hii faida ya pili. Na faida ya tatu, lazima tukubaliane sote, tunaamini kwamba sasa hivi katika jamii kuna changamoto ya udhalilishaji. Baba umeenda kazini au umeenda shambani, mama pia umetoka kwenda kwenye shughuli nyingine. Watoto kuanzia miaka 4 5 wako maskulini, hawa wako na nani? Na tunaona, tunasikia kwenye vyombo vya habari matukio dhalilishaji mpaka kwa watoto wenye umri wa miezi 6. Yaani hatuna usalama watoto wetu majumbani.
Naye injinia kutoka wilaya Mkoani Hamid Abdrahmani amesema shirika la UNESCO Tanzania limelenga kuboresha swala la elimu na makuzi kwa wanafunzi katika wilaya hiyo.
Kupitia mradi huu, UNESCO imelenga katika kuboresha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika wilaya ya Mkoani kupitia shehia 10 ambazo ni Kisiwa Panza, Makoongwe, Shamiani, Mwembe, Mwambaa, Kibwani, Mtangani, Uweleni, Mtambile na Mkanyageni, ambazo zilichaguliwa kama shehia za majaribio.
Mimi ni Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.